Mtazamaji, karibu sana Black Mamba TV. Mimi naitwa Moses Murwa. Leo hii tumetembea maeneo haya ya Muhonje na tuko kwa huyu mama anaitwa Caroline. Ako na hoteli mahali hapa, na hii ndio hoteli imejulikana hii Muhonje. Ukitaka kununua kukula ugali kwa kuku ni hapa, ugali kienyeji. Sasa kama unapenda kienyeji, sasa umefika mahali hapa, ndipo unapata kienyeji yako mahali hapa. Services hapa ziko mzuri sana. Sasa nataka tuweze kuongea na yeye aweze kutuambia ni biashara hii anafanya kwa jinsi gani. Ujambo mama?
Sijambo, niko salama sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Caroline Ezekiel ama jina lingine naitwa Diana, lakini jina ya kazi ni Caroline.
Yes. Yes. Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 42.
Yes.
Eh,
Na unaonekana msichana wa miaka 22. Unakula nini utupe siri?
Mimi nakaa jikoni, nakula chakula mzuri, mimi mwenyewe naipika, chakula tamu, alafu sina stress, napata pesa kidogo kwa hii hoteli, huwezi nipata nahangaika, ndio maana naonekana mrembo hivi, najua kutafuta pesa.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Na huyu mwenye uko naye anaitwa nani?
Huyu anaitwa Blessings Hatevi ambaye ni mchukuu wangu wa kwanza. Huwa nakaa na yeye hapa, at least anaona kitu shosha anafanya.
Yes. Yes. Okay. Ningependa utueleze biashara ambayo unafanya hapa, services, vitu zenye unauza mahali hapa.
Mimi kitu ya kwanza ambayo nauza hapa, napika chai ile tamu. Kitaka chai mzuri hapa Muhonje, unapata chai, napika chai, napika mandazi pamoja na chapati.
Mm. Yeah.
Alafu kutoka hapo napika kuku.
Yes.
Kuku original, ukitaka kukula kuku tamu, kuja Muhonje hapa kwa hiyo hoteli yangu.
Yes. Mm.
Ninapika kuku.
Mm.
Ukitaka kula deep fry, utapata. Ukitaka wet fry, unapata. Ukitaka ile ya soup, kuku iko.
Yes. Yes.
Mboga ya kienyeji yote, ukitaka kukula mboga mzuri sana ni hapa Muhonje.
Yes.
Karibu kwa hoteli yangu, utasikia raha, utakula mboga mzuri, kuna kunde, miroo, managu.
Mm. Yes.
Sukuma hiyo tunapika tu kama sauce, lakini pia sukuma unaweza ipata.
Yes. Yes.
Eh,
Mtazamaji, sisi kama Waluhya tunapenda chakula inaitwa kuku, ingoho.
ingo.
Sasa ukija mahali hapa utapata ugali na kwa kuku ambaye ni kwa bei nafuu sana. Ningependa uweze kutueleza kuku hii unauza kwa shilingi ngapi, kutoka wapi mpaka wapi?
Mimi nilijaribu kuangalia kuna watu wa viwango wa juu, wengine wako chini.
Yeah.
Sasa kuku yangu naanza ya chini sana ni shilingi 50. Hiyo miguu yake ya chini hiyo pia ni pesa.
Yeah.
Unafunga na mala, wacha niseme mala kidogo.
Intestines.
Intestines.
Yeah.
Ukifunga hiyo mteja anaweza kula na shilingi 50. Hata kichwa pia huwa nauza shilingi 50, lakini ya bei ya juu sana ni shilingi 150, 100, 120.
Yeah.
Ukikuja mahali hapa utakula kuku ile mzuri na utajisikia tamu kwa kuku.
Yeah, na hii kuku watu wanaanza ugali yako sasa, mtu akikuja hapa saa 2 atapata ugali ama hatapata ugali?
Ugali mimi huwa napika mapema sana. Kwanza mimi huwa naamka saa 10:30.
Yes.
Nikiingia kwa hoteli napika chai, naanza kupika mandazi.
Mm.
Immediately nikimaliza mandazi saa 1 hapo, ninaweka sufuria ya ugali, nasonga ugali yangu naweka kwa jiko ya moto.
Mm. Mm. Mm.
Hata ukikuja saa 8 utafikiria hiyo ugali imesongwa hiyo matime, lakini nasonga mapema, niko na style ya kuweka moto kwa hiyo jiko.
Mm. Mm.
Ukikuja utaenjoy chakula ambayo iko fresh, chakula mzuri.
Oh, kwa hivyo sasa wewe kuamuka unaamuka mapema sana.
Saa 10:30.
Mtazamaji, wakati watu wengine wanalala, wanaamuka saa 4 alafu kisha baadaye wanaanza kulalamika kwamba maisha imekuwa magumu. Watu huku nje wanaamuka mapema ili kwamba kuweza kupata kipato chao. Mama yeye anatuambia kwamba unapokuja hapa hivi anytime utapata ugali. Ukuja saa 2 ugali iko tayari. Kuja anytime utapata. Na wateja ukiangalia mahali hapa, wateja wa kuku ni wengi ama ni wachache?
Mimi kwa hoteli yangu sasa kitu yenye inapata pesa ni hiyo kuku.
Yes.
Hata naweza nunua nyama niweke, lakini watu watakula kuku iishe, ndipo at least waanze kununua nyama. Sasa nina prefer kupika kuku kwa sababu inanipea pesa haraka kuliko hizi mboga zingine.
Mm. Oh, sasa kumaanisha kwamba mahali hapa biashara ya kuku imeshika chini kabisa.
Imeshika sana, hata nataka kujiita Cook Point.
Yes. Oh.
Ukishuka Cook Point ni kwa Karo Hotel.
Hapa kwa Karo ndio penye utapata kuku. Hakuna mahali pengine utapata kuku ya bei rahisi kama hapa kwa Karo. So ya kwamba unapotaka, kama unatoka Lwandeti, unatoka Lugari, wala Nasikia unauzia mpaka hata wale wa magari wanaopita kwa barabara.
Wanapita hapo kwa barabara, wanajua wakisimama stage Muhonje ni kwa Karo, wanakula kuku. Wako wengi ambao wananijua.
Na ningependa kuuliza kwamba ulifikia wapi ndiposa ukaanza kufanya hii biashara ya kuuza kufungua hoteli?
Mara ya kwanza mimi nilikuwa nashona manguo na nikaona manguo iko na season. Kuna wakati watoto wanafungua shule unashona uniform, alafu December watu wanajitayarisha kwa Christmas ndiposa unashona. Sasa nikaona hiyo unakaa muda mrefu ndiposa unapata pesa. Lakini hii yangu ya hoteli unapofungua mlango hiyo ni pesa.
Yeah.
Sasa hiyo unapata pesa continuous, hata huwezi ngoja ati siku fulani ama nini. Wewe ukifungua tu mlango bora uwe na unga yako, maziwa chupa moja, wewe unaendelea unapata pesa. Hii ni kazi ambayo unapata.
We Blessing wacha kusumbua. Play wacha kusumbua, wacha kusumbua.
Hii ni kazi ambayo wewe ukifungua mlango hiyo ni pesa direct, hutangoja, lazima tu utapata pesa.
Yeah.
Ndipo nikaamua kufanya kazi ya hoteli.
Na umefanya hii kazi kwa muda gani?
Mimi nilianza kazi ya hoteli 2017 mpaka saa hii.
Yes. 2017. Na kumaanisha kwamba uko na experience mzuri sana katika kazi hii.
Hiyo niko na experience.
Na hapa hivi uko na wafanyikazi wangapi ambao wanakusaidia kazi?
Mimi niko na watu watatu, mimi mwenyewe nikiwa watu wanne.
Yes. Yeah. Yes.
Niko na kijana anapika chapati tamu sana pale.
Yes.
Niko na msichana anaitwa Joan, ni waiter.
Yeah.
Niko na msichana anaitwa Rosemary, pia wanafanya kazi.
Yes.
Ukiingia wanakushughulikia, utakula, utafurahia, hata kesho utarudi.
Yes. Kwa sababu nimeweza kuona wateja wamejaa mahali hapa na wanapenda kuja mahali hapa. Siri ni gani?
Siri ni hii, chakula tamu.
Yeah.
Mahali ambapo utaenda upate chakula mzuri, always utakuwa unakumbuka kurudi pale.
Yes. Yes.
Kama singekuwa napika chakula yangu, singepata wateja. Mtu akikula anaenda anaambia mwingine, tena anaambia mwingine, ujumbe inasambaza kulingana na upishi wangu.
Kuna hoteli ambazo ni za hali ya juu sana, unapopita unapata kwamba wameifanyia branding, hoteli mzuri imepangwa maua nini, kuna mpaka carpet floor mzuri hapa. Lakini hapa naona tu ni kibanda tu ya mabati, lakini wateja wamejaa mahali hapa. Kumbe siri ni moja kwamba chakula ambacho kinapikwa mahali hapa. Hoteli sio mjengo, hoteli ni mapishi.
Ni mapishi, mapishi alafu kuongea na customer.
Yes.
Usiwe harsh, unakuwa na lugha ya kupembeleza customer.
Yes.
Unaweza kuwa uko tu mahali pabaya, lakini watu watakufuata kulingana na upishi wako na maongezi yako na chakula yako, utamu wake italeta wateja.
Yeah. Yeah. Na tena bei.
Hata bei pia inavutia wengi, wanakuja kulingana na bei yako na venye unawaongelesha.
Yeah. Yeah. Malipo hapa wewe unafanya namna gani? Mtu analipa cash ama analipa na till number?
Niko na mbinu mbili, kuna cash, alafu kuna pochi.
Yeah. Yes.
Wengine huwa wanatembea na pesa kwa simu.
Yes.
Niliamua wawezi tuma pesa direct kwa simu, wengine huwa wana reverse. Sasa nikaweka pochi la biashara, unapotuma pesa yako pale, niko sure hauta reverse pesa yako, na ninaona biashara yangu imeimarika kupitia hiyo mbinu.
Oh. Yes. Okay. Nashukuru sana kwa muda wako. Mtazamaji, sehemu hii ni sehemu ya Muhonje na biashara, unapoangalia mahali hapa biashara inatembea, inafanyika mzuri. Na mama huyu ameweza kujitolea mahali hapa licha ya kuwa watu wanalalamika kwamba hakuna ajira hapa Kenya, lakini watu wamejifungulia biashara na wanafanya kazi mzuri. Mama huyu ni msaada sana katika community hii kwa sababu ameweza kuajiri vijana ambao badala ya kuenda kuhangaika maybe wangeenda wapotelee katika maybe anasa za dunia hii, maulevi ama nini, wameweza kujiajiri mahali hapa na kazi inafanyika mzuri. So siku hii ilikuwa tu tutembee tuweze kuona mapishi ya Kiafrika na tuweze kuangalia hoteli yetu ya Caroline katika maeneo haya ya Muhonje. Ningependa sana usisahau kuweza kusubscribe, kulike pale YouTube na Mungu aweze kuwabariki sana. Mungu aweze kubariki sana kwa muda wako.
Asante. Asante sana.
Ungeweza kuambia nini wateja ambao wanakutazama? Maana mamilioni ya watu wanaweza kutazama mahali hapa.
Mimi nimefurahi sana siku ya leo kuongea na mkubwa wangu katika TV hii.
Yes. Yes.
My advice is, wewe ukiwa mama ama msichana mdogo ama kijana, usikae tu huko. Hii kazi ya hoteli ni rahisi sana. Ukiwa tu na shilingi hata 200 unaweza anza kazi ya hoteli. Bora ununue unga, mafuta kidogo, sukari, hata maziwa kikombe moja. Ukianza tu utaendelea tu ukiuza, unaendelea kuimarika hivyo hivyo. Usikae bure. Hii ni kazi ambayo mtu yeyote anaweza fanya. Si lazima ukuwe na mamilioni ya pesa. Pesa kidogo sana unaweza fanya kazi.
Yes. Yes.
Sasa msilale huko, kazi iko. Na mwenye anaona hana kazi akikuja kwangu polepole naweza mtafutia njia aingie.
Wakati kuku ina turn brown, imeshika mafuta kabisa, unaona imefika, unachukua hii ni saumu. Unachukua hii saumu kwanza, unaongeza. Unapoongeza ndani, unaiacha inaiva. At least inashika, ifanane na kuku yenye unapika. Ina turn brown. For taste, eh? Hata hiyo saumu pia ni dawa. Unapoweka kwa miili zetu inatuponya magonjwa fulani.
Mm.
Kama mimi pia nimeprefer huwa natumia, naweka kwa chakula ili hiyo chakula pia inakuwa na ladha tamu. Unapoweka inachemka hivyo, inaendelea kuchemka, ukiangalia
Mm.
ikianza kubadilisha color, ndiposa utaanza kuongeza vitu vingine. Kuna nyanya, kuna kitunguu na hii ni hoho, hii ya green. Pia it's just for the taste, taste ya kuku ikuwe tamu, unaongeza hii hoho.
Oh.
Naangalia kitunguu yako inapoanza kuturn brown hivyo, hiyo saumu. Saumu inaitwa garlic kwa wale ambao wanaielewa vizuri.
Yeah.
Inaitwa garlic. Inapo turn, utachukua hoho yako pia naongeza ndani pamoja na kitunguu. Pia hiyo utaipea time muda kidogo sana, pia ianze kushika. Tunaongeza utamu kwa hii ngoho yetu ya Mluhya.
Yeah.
Ehe. Unapoweka hiyo, pia tunaharakisha tu tena kuweka nyanya, unaipea time pia iive, ndio tusikie ladha ya hii nyanya, hii kitunguu saumu, pilipili hoho pamoja na kitunguu. Naipea dakika kama 5 inashika, ndiposa tuongeze nyanya. Nyanya yenyewe sijachukua. Na nyanya unakata pieces, naikata kama box box hivi, ili ukikaanga inaishia kwa kuku. Huwezi anza kukula unashika nyanya inasimama, hapana.
Yeah. Yeah.
Unaikata kipande mzuri kama piece ndogo ndogo kama hii.
Yeah.
Hii inapochemka hivyo, umeweka saumu yako, umeweka pilipili hoho yako, umependua pendua, unaona kweli at least hiyo pia imeanza kushika.
Yeah.
Ndiposa utaongeza nyanya yako tena, uipee muda iive.
Okay.
Mahali nimefika hapa, hii kuku hata kama unataka kukula hata bila nyanya, kuna wengine wapendi nyanya. Hii iko tayari, unaweza chukua na unapea mteja wako anakula, ama mgeni ambaye uko na yeye. I hope mnapoangalia hizi vipande inapendeza.
Yeah. Yes.
Iko na kitunguu, iko na pilipili hoho, iko na saumu na mafuta, chumvi iko, unaweza kula hata kabla hujaweka nyanya.
Yeah. Okay.
Lakini kwa sababu tunapenda taste ya nyanya pia, inatengeneza kuku pia inaendelea kuwa tamu.
Yeah.
Ikishaiva hivyo, unaongeza nyanya yako.
Yeah.
Ongeza nyanya pia, unaipea nafasi iive polepole. Naiva polepole, ukipendua polepole, unaongeza moto, isikuwe mingi sana na isikuwe kidogo sana. Unaweka moto na tuko tu na supu yetu ambayo tulichemsha. Tunangoja nyanya zishike vizuri, ndiposa tuongeze nini? Supu.
Yeah.
Kuku yetu itakuwa tayari kwa kukuliwa. Utakula kutumia chapati, ugali, hata unaweza kula peke yake. Bo.
Nasema nini? Aningoje kidogo nikashushe hapa kidogo tu nakuja.
Unaposhika unapendua, unapendua kuku yako polepole, usiharakishe. Unaipendua polepole, nyanya ikiendelea kushika, ikiendelea kuiva. Unaipea tena nafasi ishike kwa kuku yako vizuri.
Mm.
Unaandaa chakula yako wewe mwenyewe, unaanza kuwa hata na appetite wakati unaona kuku yenyewe ina shine.
Yes.
Unaanza kujiuliza ni hii kuku nitakula saa ngapi? Unatengeneza appetite. Nakaanga kuku yako polepole polepole, nyanya ikishika.
Mm. Naona kweli imependeza kweli.
Hii kuku hii inapendeza sana. Unapoipika tu style mzuri venye nimeanza mpaka penye nimefika, hakika utakula kuku kila siku, haitakuzidi.
Na kuna wengi, kuna wale ambao wanaanza na kitunguu, mafuta, kitunguu, nyanya, alafu wanaweka ndani kuku yenye haijachemshwa. Kumbe maarifa ya kupika kuku ni style hii sasa.
Maarifa ni hii. Hiyo ya kupika hiyo ya haraka haraka. Hakika utakula hiyo kuku lakini utasikia utamu ya kuku.
Tena itakuwa na harufu.
Itakuwa na harufu inakaa kama kifaranga, hata utajua hii ni kuku ama ni nini. Kuku ukitaka kuikula vizuri, chemsha, tengeneza. Mbinu yenye nimetumia hii, unapomaliza kuchemsha, weka mafuta yako ichemke, ni kama mtu mwenye unataka kupika mandazi ama samaki. Tuna deep fry kwa mafuta, inaiva na mafuta kwanza. Hiyo inakupea ladha ya kuku. Kuku inakuwa tamu, hata wewe mwenyewe ukikula utafurahia. Lakini ile ingine yenye watu wetu wa kitambo walikuwa wanapika hiyo, wacha ilikuwa mzuri, lakini sasa hiyo nayo haiwezi kuwa tamu kama hiyo.
Yeah.
Pia itakuwa na harufu, utakula ukiwa hausikii vizuri. Lakini hii unaweza kula kuku mzima mtu mmoja. Hii si kitu, ukikaa chini vizuri utakula hii kuku kwa sababu itakuwa inapendeza, iko na ladha, utakula vizuri. Unapoendelea hivi, unaona nyanya imeanza sasa kushika vizuri, unaanza kuona ni supu inabadilisha.
Hata imeanza kubadilisha kala.
Kuku yenyewe pia unaona tu bado iko na hiyo brown, juu uliweza kuikaranga kwa mafuta vizuri ikashika.
Yeah.
Hata ukarange namna gani, uweke supu bado ita maintain hii color, itakuwa brown tu hiyo vizuri. Ukikula utasikia unakula kuku. Usiweze kuchanganya nyanya kitunguu kwa mafuta kabla hujaweka nyama. Unaweka nyama ishike kwanza. Kuku yako inaposhika mafuta ndiposa utaanza kuongeza ingredients zako polepole. Unakaranga polepole, usiharakishe. Ikishika polepole, hata mahali imefika hapa unaweza kula hivyo. Hii inaitwa wet fry. Unapoweka nyanya, kitunguu ikiwa inakaa hivi, hii si deep fry sasa. Deep fry ni ile yenye hujaweka ingredients. Hii inaitwa wet fry. Hii pia inapendeza, ukitaka kukula hivyo tena, hii iko ready. Unaweza kula ugali yako ama chapati ama ukitaka kukula bure, ili utasikia tu tamu ya kuku. Kuku yako naona sasa iko almost tayari. Mwenye anasikia kukula hii wet fry pia anaweza kula. Na kama unataka ya supu pia utangoja kidogo, bora uhakikishe nyanya imepotelea ndani. Ukiweka supu yako pia hiyo chakula itakuwa mzuri. Unapokula wewe mwenyewe pia utafurahia pamoja na jamii yako, itakuwa chakula tamu. Endelea kukoroga hiyo vitu yote inapotelea ndani, saumu, hoho, kitunguu na nyanya, chumvi iko ndani. Utasikia utamu ya kuku. Ukitaka kujua zaidi, naweza nitembelea, niko Muhonje.
Kitumbua tu. Yeah.
Mimi mwenyewe naitwa Caroline. Niko Muhonje. Ukishuka tu Muhonje, ukiuliza kila mtu stage, unataka hoteli ya Karo, utafika na utakula chakula tamu, kuku ambayo imepikwa smart na vyakula vingine, sio kuku peke yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunapika kila aina ya chakula. Ukiingia pale utakula, utafurahia. Ikishafika hapa, naona sasa nyanya imepotelea ndani, utachukua supu yako ambayo ulichemsha. Uchukui maji ile ingine unakuja kuharibu ladha ya kuku.
Yeah.
Ni ile maji ambayo imechemsha kuku yenyewe, unaweka polepole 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 polepole, utapata kuku yako iko na ladha mzuri.
Yeah.
Unachemsha, unaiacha inachemka kama dakika 10, kuku yako itakuwa iko tayari. Unaandaa, kama ni wageni unawaandalia kwa meza, watakula na watafurahia.
Wow, it is nice.
Sawa sawa.
So.
Kunde, niko na kunde hapa, Nisaidie kijiko. Niko na kunde hapa, hata nimesahau kurudisha vipande zangu hapa. Hizi sasa nazirudisha.
Niko na kunde. Kunde naye ndio hiyo, hii ni mboga ya mshereha. Unatengeneza mshereha kutoka kwa jivu. Unaweka mboga yako, unaweka mshereha, unapika, inaiva, unachemsha. Ikishachemka utatoa maji ndani na unaweka. Sasa hii nayo huwezi karanga kama kuku.
Yes.
Hii utachukua kitunguu uweke kwa mafuta, nyanya uweke, ukoroge hii nyanya na kitunguu ikishashika pia, na unachukua mboga unaweka.
Oh.
Style ya kupika kunde na style ya kuku ni mbili tofauti.
Alafu unaweka maziwa ndani sasa, si ndio?
Ehe, ukishakaanga vizuri unachukua maziwa yako, kama uko na cream unaongezea.
Yes.
Unapika chakula yako, unapata mboga yako ni ya kupendeza, ni smart, utakula utasikia raha sana. Kunde yako naipika inafanana hivi.
Sasa mteja akija hapa anakula ugali na kunde ni shilingi ngapi?
Ugali na kunde hapa kwangu nauza shilingi 60 peke yake.
Na ugali kuku kuna vipande
Kuna vipande kadhaa. Kama ukitaka kukula kama filikizi kama hii na ugali utalipa shilingi 100 peke yake. Niko chini sana, nahitaji kila mtu at least akule kuku.
na ile kubwa kabisa.
Kuna ingine sasa kubwa kabisa ni shilingi 150, lakini ya chini unapata kichwa nimeiunda vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Unapata kichwa iko hapa yenye unaiona hivi, na ugali nauza shilingi 60 peke yake. Hiyo miguu mnatupa, lakini mimi huwa napata pesa.
Yeah.
Naifunga vizuri hivi nauza na ugali shilingi 50.
Yeah.
Hii kuku yote venye nimeipika hivi unauza unapata pesa. Hakuna kitu ambacho hautaweza kuuza.
Yeah.
Kuku unatoa kuku yako unaiunda vizuri hivi.
Na saa hii kuku unapata kwa shilingi ngapi?
Kuku saa hii kwa wakati huu at least siko chini kidogo, shilingi 800, 1000, hata 700 unaweza pata. Lakini wakati wa Disemba mpaka ukuwe na shilingi 1200, 1500, 1800 hivyo ndio ununue. Lakini saa hii haiko vibaya sana, shilingi 800, 900 unaweza pata kuku na unauza. At least ukiuza hiyo kuku hautatoka bure ukali kuku. Kama umenunua kuku shilingi 1000 unaweza pata faida ya shilingi 700 kwa hiyo kuku ukiuza vizuri.
Yeah. Oh. Ah, malalafu